Wakati adui anachukuanga nafasi kupanda magugu katika maisha yako.
Yes.
Walipanda ngano, lakini baada ya ngano kukua ikaonekana magugu, na wakupanda magugu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliachilia Roho Mtakatifu akapanda yaliyo mema katika maisha yako.
Yes.
Mungu aliachilia sauti yake kwa mtumishi wake, akaweza kuweka neno la Bwana ndani yako. Lakini wakati ulipolala kiroho, wakati ulipozimia, wakati uliposahau kufunga na kuomba, Bwana asifiwe.
Yes.
Wakati mtu wako wa ndani alipoisha nguvu, wakati ambapo ulikata tamaa, wakati ambapo ulikutana na mwingine akakuvunja moyo, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukaona hata hakuna haja ya kwenda katika nyumba ya Bwana, ukaona hata hakuna haja ya kufunga na kuomba, ukaona Bwana amekawia sana bila kurudi, ukaona ya kwamba umeomba kitu moja lakini umemaliza mwaka mbili tatu haujibiwi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukarudi na nyuma. Ule ndio wakati adui anachukuanga nafasi, anapanda magugu.
Hallelujah.
Kile ambacho kilikuwa kimewekwa ndani yako kinang'olewa.
Yes.
Magugu yanaachiliwa ndani yako. Ulevi unaachiliwa ndani yako. Usherati unaachiliwa ndani yako. Ukahaba unaachiliwa ndani yako. Yale mambo mabaya mabaya yanaachiliwa ndani yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Wapendwa, tutazameni wakati wa Mungu, wakati wa Yesu Kristo kwa karibu kurudi. Bwana asifiwe. Angalia usipatwe kama uko tayari. Bwana asifiwe. Uweke moyo wako kuwa tayari mbele za Bwana. Uweke moyo wako kuwa tayari siku.